Fikiria ya kwamba
And you think that
hawawezi kuwa upande wako.
they cannot be on your side.
Kila leo nakuwa nakutia moyo mtoto wa Mungu.
Each day I encourage a child of God.
Ukiona watu wanakutoka karibu yako,
If you see people going away,
sema asante kwa Mungu.
just thank Him.
Kuna mtu unayekuwa naye pamoja, mnaishi kwa pamoja, mnakaa kwa pamoja, lakini unajisikia anatoka na anaenda.
There's some people you can be with, living together, sitting together, but you see them just living and go.
Wakati anatoka na anaenda, unajiuliza, ndugu yangu, ni shida gani?
When they live and go, you ask yourself, what's going on?
Tulikuwa kwa pamoja, tulikuwa pamoja, tulifanya kila kitu yote kwa pamoja, lakini unajiona mtu anatoka.
We are together. We are together. We did everything together. But you see, just live.
Ukijiuliza ndani yako, unaangalia hakuna kitu kibaya ambayo ulipokifanya.
If you ask inside yourself, you see you didn't do anything bad.
Ukimuuliza yeye, unamwambia ndugu yangu, shida ni gani?
If you ask them what's the problem,
Atakwambia hakuna shughuli yoyote ambayo inatokea kwa kuchisi kuwe vile.
they will tell you there's no problem.
Inaweza kuwa katika mahusiano yako,
You can be in your talking,
inaweza kuwa katika kazi yako, inaweza kuwa katika njia mbalimbali, inaweza kuwa kifamilia au mahali hivyo hivyo.
you can be at work, it can be in different ways. It can be anywhere in the family.
Kuna kitu napenda kukutia moyo siku ya leo, ndugu yangu.
There's something I want to encourage you today.
Kuna mambo yengine ambayo Mungu anakuwa na yaruhusu yatokee ili afungue njia kwa ajili ya maisha yako.
There's some things God allow it happen so He can open a way for your life. Hallelujah. Hallelujah.
Hawezi kukataza kitu ambacho kimetokea, sababu unajikutana mtu huyu ulikuwa unamtamani, kwa muda ulikuwa nayo, ulikuwa unamhitaji, ulikuwa unajua kusema seme huyu ndiye atakuwa wa karibu.
You can't stop something to happen. Because you see this person, I wanted it. The time I have, I was calling them. You know this is going to be close to me.
Unampatia thamani ya kitu ya maisha,
You give them something important in life, but they just live like that.
lakini unasikia kinatoka tu. Lakini siku ya leo nakwambia
But today I want to tell you,
Mungu anajua.
God knows.
Anajua kwa nini aliingia kwa ajili ya maisha yako, na anajua kwa nini alitoka.
He knows why that person came in your life, and He knows why he's living.
Sababu Biblia inatuambia tulikuwa nao lakini hawakukuwa wa kwetu.
Because the Bible is telling us, we're with them, but they didn't come from us. Hallelujah.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Tulikuwa nao lakini hawakukuwa wa kwetu.
With them, but they didn't come from us.
Ndio maana nakuambia itafika siku aliyekutoka ako karibu atarudi tena, na wakati atarudi hatakuwa na thamani kama jinsi ulikuwa na thamani kwake.
That's why I tell you, there will come a time, the person who left you come back again. And when they come back, they won't be the same way the way they were before. Hallelujah.
Kila leo umlilie Mungu.
Each day cry to God.
Wakati unaona mambo ile kama yanatokea, usishangae, sababu Biblia inatuambia nini?
When you see those things that happening, don't be, because the Bible is telling us,
Hatutafanya nini? Hatutageuza kitu ambacho alichokifanya.
we don't change what God has done.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwema kwa ajili ya maisha yetu
God is wonderful in our lives, in your life.
na kwa ajili ya maisha yako. Chunga sana uhusiano ambao unao,
Take what you have very carefully,
sababu ni hiyo hiyo uhusiano ndiyo itakutokea katika nani ya kesho.
because the same thing which will happen tomorrow.
Wiki iliyopita nilifika nikawafundisha,
Last week I teach you this.
kuna neno ambayo niliwaambia,
There's something I taught you.
Bwana hatatoka mbinguni akuje akujibie katika mahitaji ambayo uko nayo, lakini sababu unaomba kila siku, huyo huyo mtu ambaye iko karibu yako, wale watu ambao unaishi nao, ndiyo Mungu atageuza, atatoka na anakunyanyua kukutosha kwenye huko na anakupandisha.
God won't come from heaven and come and answer your message. But because you pray today, the same person near you, those people that you live with, that's what God will use. They will come and help you and rise you up. Hallelujah.
Usipovumbua mambo kama hayo katika maisha tuko nayo, maisha ambayo itakuja mbele itakuwa shida.
If you don't see that in this life, tomorrow's life is going to be very hard.
Tunajua hali ambayo tuko nayo sio nzuri, na muda ambao tunatembea hamo ni muda wa shetani.
We know the times we have is not good. And the time that we have is devil time.
Shetani analeta vitu ambavyo havina maana,
Evil bring things which is not important
sababu anajua muda wake unakwisha.
because he knows his time is over.
Na wakati anajua kama muda wake unakwisha,
And when his time is over,
hata tuacha.
he won't leave us.
Tuwe makini,
We have to be very careful.
sababu sisi kwa sisi
For us and each other,
ndiye Bwana atatumia na kutunyangua katika maisha yetu.
that the God is going to use and rise up in our lives. Amen.
Nashukuru kwa Sister Dorika siku ya leo.
I thank God for Sister Dorika.
Bwana akubariki kwa uongozi wako,
May the Lord help you.
akujalie neema na akupandishe ngazi ya juu.
May He bless you. And may He rise you up.
Hatutaki watoto tena mubaki chini, tunataka kila mtu apande ashimame.
We don't want the kids to be down. We want each one to rise up. Amen.
Ni hapo ndio utaona mwanzo wa maisha yako.
And you see the state of your life.
Usiogope.
Don't be afraid.
Wakati unapiga hatua unasema Bwana, nimeamua kukufuata.
When you decide and say, Lord, I'm following you.
Kamata mwili wako wote mpatie Mungu.
Get your body, give to God.
Nilikuambia mwachie Mungu.
I told you to live to God.
Ikikuwa ni masomo yako, mwachie Mungu.
If it's your education, leave it to God.
Ikikuwa kazi yako, mwachie Mungu.
If it's your work, leave it to God.
Fanya kwanza mapenzi ya Mungu, sababu hiyo ingine yote Mungu peke yake ataijibu.
Do His will first. And the rest He will take care of it. Hallelujah.
Ukifikiri ya kwamba yote unayaweza kwa ajili yako wewe mwenyewe,
If you think you do everything by yourself,
utakuwa unadanganya nafsi yako mwenyewe, ndakuwa nimedanganya nafsi yangu mwenyewe.
you'll be lying to yourself. I'll be lying to myself.
Lakini wakati tutajua ya kwamba kila kitu yote ambayo tunaifikia, mkono wa Mungu ndio uko juu yetu, ni Roho wa Mungu ndio atatuongoza, atatusaidia tuifikie lengo ambazo tuko nazo.
By the time you will know everything you are getting, the hand of God is upon us. The Holy Spirit is going to guide us. You help us reach what you want to get.
Hapo ndio itakuwa mwanzo wa ushindi wako.
That's when you're going to see
Ndio maana Biblia inatuambia sisi wote Mungu alitupatia karama, na kile ambacho alikupatia ndani yako endelea kukitumikisha, uitumie, sababu Mungu alikupatia.
what the Bible is telling us. All of us that have given us work. All you have given inside you, continue work for it. Use it because God have given to you.
Kuna kitu saba ambayo ilituma na kupatia.
There's something, why that's why He give you that work.
Bwana tusaidie.
The Lord help us.
Unajua shetani kila leo anakuwa anatia roho yetu kuwa woga.
You know, devil give us the spirit of fear.
Unasikia kufanya kazi ya Mungu, lakini unasikia woga.
You want to do the work of God, and you get scared.
Ndasema nini?
What am I going to say?
Ndafanya nini?
What am I going to do?
Ndaanzia wapi?
Where can I start from?
Lakini haiko wewe ndiye unayefanya kazi,
But you're not the one who won't that work.
sio mimi ndiye nayefanya kazi.
I'm not the one working.
Wakati naamua kufanya kazi ya Mungu, Bwana alisema atashusha Roho Mtakatifu.
When I decide to do his work, God said he will bring his Holy Spirit.
Na hiyo wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani mwako, ndiyo anageuza mambo, ndiyo anakufanya ufanye ile ambayo unayafanya.
And when the Holy Spirit comes inside you, it's where he changes things. And he make you do what you're doing.
Usifikirie wakati tunasimama kwenye madhabahu ni kusema tunatenda mapenzi yetu.
Don't think when you stand on the altar, it means we're doing our will.
Nilikuambia kuna wakati tunaingia katika madhabahu hii na vitu ambavyo tulitayarisha kuifanya sio ndio ujumbe utaipokea.
I told you there's a time when you're on the altar, the thing you're prepared to do, you know what you're going to give.
Na wakati unasikia kitu inakuja, unajikuta unaangalia mambo, kunaangalia, unasema mbona hii inatoka ndani mwangu, sio ndio niliifanya?
You see something coming. You see yourself start looking. This one not coming from me. This is the one I will prepare.
Ukitafuta ukitafuta, unasikia roho inakupandisha, wewe unaendelea tu.
When you look and look, and you see the Holy Spirit strengthens you, you continue.
Wakati unajua pale, jua kama ni muda wa Bwana.
When you notice that no, it's time, it's God's time. Hallelujah.
Ndio maana usiogope.
That's why don't be afraid.
Ukiamua amua, fanya kazi ya Mungu.
If you decide and work for Him.
Kuko mtu anatekea kwa ajili ya kazi hii,
There's somebody who's taking care of it.
ni Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Najua Mungu ni mwema kwa ajili ya maisha yetu,
I know God is wonderful today in our lives.
na ataendelea kufanya kazi kwa ajili yetu.
And He will continue working for us. Amen.
Omba sana,
Pray a lot.
omba kwa ajili ya familia yako,
Pray for your families.
omba kwa ajili ya watoto wako.
Pray for your kids.
Omba kwa ajili ya familia yote.
Pray for the whole family.
Ombea wanafunzi.
Pray for students.
Ombea wagonjwa.
Pray for sick people.
Sababu nilikwambia mwezi huu tunaingia ndani ni mwezi ambao shetani anatumika sana.
Because I told you, this month that we enter in, the month that evil work a lot.
Vifo vingi vinatokea kwa ghafla.
A lot of death are coming.
Magonjwa mengi yanatokea kwa ghafla.
A lot of sickness are coming.
Utajikutana ulilala unaamka unagonjwa.
You found yourself sleeping and wake up with sick.
Usipokuwa na roho wa Mungu, usipokuwa na malaika mlinzi anayekulinda usiku,
You don't have the heart of God. If you don't have an angel guiding you,
utakuwa victim ya miezi hii mbili.
you're going to be a victim of this month.
Lakini hapa kwetu hakuna victim.
But here, there's no victim.
Tunaye Yesu na atatutendea mema.
We have Jesus Christ. And he will do wonders.
Ndio maana unasikia mama alishuhudia, mtoto alikuwa akilala, anamaliza kula chakula, anaamka usubuhi, mkuangalia usubuhi, analomba chakula, anatia maji kwa kinywa, unaona mtoto anaenda.
I will see Mama testify. A child was sleeping, finished eating. In the morning he wakes up. You see, in the morning, he asked for food. They put the water in the mouth, and the child going.
Mtoto anakuwa paralyzed kwa second moja peke yake.
And the child gets paralyzed in 1 second.
Mtoto hakugonjwa, sio mgonjwa, lakini atokea ghafla na mtoto kuanguka chini.
The child did not get sick. You know, a sickness. But it just happened. It just fall down.
Lakini sababu wanaomuona Mungu wanajua hii sio mambo ya kawaida.
Because those one who sees God, this is not normal.
Wakamchukua kumbeba kwenye waombaji.
They take out the prayer people.
Waombaji wakaomba, mkuomba, mtoto akaenda akaenda, wakabeba mtoto kwenye hospital.
The prayer people prayed. When they were praying, a child goes and goes. They took her to the hospital.
Lakini wakati unasikia kisha maombi, mtoto anarudi mzima.
But when you hear, after prayer, a child come back. Hallelujah.
Tumepata video, mtoto alikuwa mgonjwa matuti kwenye kitanda, iko kanisani anaanza cheza.
We see a video. A child was very sick on the bed. In the church singing.
Aliingia juzi, tulijua kama mambo haitaendeka.
He was yesterday. You know that things are not going to go well.
Anashinda jana na maombi, leo tunapata message iko nacheza kanisani.
Yesterday they prayed for her. And the message prayed in the church. Hallelujah.
Ndugu yangu,
My friend,
maisha bila Yesu
life without Jesus Christ
haina kitu.
is not there.
Mwezi huu tuombe sana.
This month, let's pray a lot.
Tuombee familia zetu, tuombee watoto wetu,
Let's pray for our families. Let's pray for our children.
ombea kazi yako.
Pray for your work.
Mara nyingi wakati tunawaambia ndugu tuombe, wengine wanafikiria kusema tunacheza, wengine wanafikiria unapiga hatua kuja kanisani ni kwa bure.
A lot of time I tell you, please pray. Some people think we're just playing. Some people think we come to church for free.
Lakini nakwambia ndugu yangu, kuna watu wanatafuta muda ile ambayo Bwana anakupatia ukie usikie neno lake, lakini hawana uwezo.
But I'm telling you today, people are looking for this time that God has given you. Come and hear His word. But they don't have that grace.
Kwa nini wewe Mungu anakupatia
Why God have given you?
uifanyie zembe?
And you just keep becoming lazy.
Mwambie Mungu niko tayari.
Tell the Lord, I'm ready.
Mwambie Mungu niko tayari.
Tell the Lord, I'm ready.
Mwambie Mungu uko tayari.
Tell God you are ready.
Peke yake afanye mapenzi yake.
May He do His will in your life.
Sitakuwa mfupi siku ya leo.
We'll be sure today.
Kuna maneno kidogo napenda nikwambie.
There's a few things I want to tell you.
Wakati unataka kuomba Mungu, usikuwa unatumia maneno hii katika maombi yako.
When you want to pray, don't use these words in your prayer.
Sababu wengi wanatumia maneno hii katika maombi bila kujua.
Because a lot of people use these words without knowing.
Ndio maana unasikia unasema niliomba, niliomba lakini sikupata majibu.
I always see you you're praying, but you didn't get answered.
Napenda nikuambie siku ya leo, napenda nikufungue siri ambayo Mungu alinipatia.
I want to tell you today, I want to give you the script that God has given.
Maombi wakati unapoomba Mungu,
When you all pray,
hapana kutumia maneno haya.
don't use these words.
Neno ya kwanza naweza penda kuambia, wakati kama unaomba Mungu, hapana kusema neno Baba Mungu, kama ni mapenzi yako
The first one I want to tell you, when you pray, don't say, God, if it's your will,
fanya hiki ama kile.
do it.
Hapana kutumia neno Baba Mungu, kama ni mapenzi yako fanya hiki ama kile.
Don't use the say, God, if it's your will, do this so that.
Unajua wengi wakati wanaomba hawajui maneno ambayo unayasema.
You know, a lot of people when they pray, they don't know what they're saying.
Neno hii ya kushaambia Mungu kama ni mapenzi yako unamshurutisha afanye hiki ama kile,
If you tell God if it's your will, you're doing wrong things.
unakuwa unapiga rongo. Utaomba bali hautajibiwa.
You will Pray, but you won't be get answered.
Sema katika kazi yako.
Say in your work.
Unaweza sema oh, naenda kwenye interview, nataka kazi siku ya leo, lakini wakati unasimama unasema Mungu, kama ni mapenzi yako unipatie kazi hii, kama ni mapenzi yako unifanyie hivi, kama ni mapenzi yako umponye mtoto huyu.
I can say I'm going to interview. I want a job today. I want to stand up. I say, oh Lord, if it's your will, let me get this job. If it's your will, do this. If it's your will, point this child.
Unajua, wakati unatumia neno hiyo unamuonesha Mungu ya kwamba hana uwezo ya kufanya vile, sababu unamuuliza, unasema kama ni mapenzi yako weye.
When you do use the word, sing, showing God, you're showing him that he cannot do it. Go asking him, if it's your will, you God. Amen, amen, amen.
Alafu kama sio mapenzi ya Mungu huyo mtu akue vile.
But if it's only God's will, then that person becomes like that.
Kama si mapenzi ya Mungu wewe upate kazi hiyo, lakini unamwambia kama ikuwe hivyo,
If it's not his will for you to get that job,
umekuwa umepoteza.
you're losing.
Sababu malaika ambaye anayepigana, nilikuambia kila leo wakati unaomba, kuna vitu mbili zinapigana.
So the angel that fights, I told you when you pray, there are two things we fight.
Tuko na vita ya roho, na usipoingia rohoni hauwezi kujua ni nini ambayo inapita huko.
We have spiritual. If you don't want you won't see what's going on.
Wakati unamwomba Mungu, maombi inapanda.
When you pray, the prayer goes.
Ikishapanda, maombi haiende mara moja kwa Mungu.
When it goes, it doesn't go at once.
Maombi yako wewe haitoki ende mara moja kwa Mungu.
It doesn't come and go at once.
Kuna watu wanapigana, kuna roho ambazo zinapigana ili ifikishe maombi yako huko mbinguni.
Some people pray, heart would pray, so you can take your prayer to heaven.
Lakini wakati unaambia malaika wako mlinzi, aseme Mungu, kama ni mapenzi yako ufanye hii na hii.
But when you tell your angel God, if God, if it's your will, do this and that,
Hatuko watu wa kumshurutisha Mungu kufanya hivyo.
you should tell God what to do.
Mungu ndiye anafanya anayokuwa na mapenzi yake.
God does what he knows.
Ukisoma katika Yohana wa 3, 3 Yohana mstari wa kwanza, 3 Yohana 1 mstari wa pili inasema nini? Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Unasikia kitabu ya Yohana wa 3 natambia nini?
You hear the book of John.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako
My beloved, I pray to have everything you're doing and have a good health.
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
The way your heart
Ni roho yako ndiyo inakuwa na mahitaji.
would have that will.
Na wakati unakuwa na mahitaji ya kitu fulani, Biblia inatuambia, Mungu alituambia hiyo ambayo unayoiomba alitubariki ikue.
And when you have that, the Bible is telling us, God has told us, what you're praying for, He has blessed us to have it.
Ni wewe kuomba kusema, Bwana, ninaenda kwenye interview, naomba tenda muujiza, sababu kazi hii ni kazi yangu, nataka muhuri wako ufanyike kama vile ulisema, mapenzi yako mimi ifanyike na ifanyike katika hili.
To you to pray, I'm going to the interview. I'm praying to do a miracle. So this job, it's your job. I want to look at the way you said, may your will be done, and let it happen. Amen.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Utakuwa unaomba vizuri.
You'll be praying really good.
Kuna neno ya pili ambayo napenda ujue siku ya leo.
The second one I want you to know,
Wengi wanaitumia wakati unaomba.
a lot of people use it when they're praying.
Na ukishaitumia wakati unaomba, inakuwa ina shake maombi yako, utajikutana hautajibiwa.
When you use it when you pray, you shake your prayers. And you found yourself not getting.
Neno ya pili nasema nini?
Second one saying this,
Mimi ni mkosaji, sistahili baraka kutoka kwako.
I'm a sinner and I don't deserve any blessing from you.
Unajua watu wengi wanaomba, Bwana, mimi ni mkosaji, mimi sistahili.
A lot of people pray, oh Lord, I'm a sinner. I'm not.
Oh, unasema hivi.
You say this.
Biblia inasema wakati unaokoka, ulipiga hatua, ukasema Bwana, mimi naokoka, jua kama unayo haki yoyote.
The Bible says when you decide, you say I have come, you have to know that I have everything. Hallelujah.
Sasa wakati unajua unayo haki yoyote, kwa nini utaenda kumuomba Mungu?
You know you have that. Why are you going to pray to God?
Unasema Baba, mimi ni stahili, mimi sistahili kupata baraka zako.
And say, I'm not, I don't deserve to get this blessing.
Kweli kweli neno hiyo itatembea na wewe.
For sure that would work with you.
Wasau uliomba ukasema, Bwana, wewe haustahili.
Because you pray, no, Lord, you don't deserve it.
Maana yake jinsi haustahili, na hizo baraka hutafanya nini?
The way you don't deserve it, and you don't get that blessing.
Hutazipata.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunaomba, Tunaomba mkuomba.
We pray. We pray, just pray.
Ndio maana wakati unaomba, mwambie Mungu akupatie Roho Mtakatifu.
And when you pray, tell God to give the Holy Spirit.
Maneno machache itatoka ndani mwako yawe na nguvu, wakati watafika mbele ya macho ya Mungu ukuwe na ushindi.
Few words can come from you and have power when you come in front of God, so you can conquer it.
Kwa nini wewe ni mkosaji ustahili na unaamini Yesu Kristo?
How come you're a sinner and you believe in Jesus Christ?
Ulikuwa mkosaji wakati ulikuwa hauyaamini.
You were a sinner before you believe him.
Ulikuwa mkosaji wakati ulikuwa unafanya mapenzi ambayo haimpendezi Mungu.
You were a sinner before you believe him.
Ndipo hapo wakati ulikuwa haustahili baraka kutoka kwake.
That's why you didn't deserve it.
Lakini siku ulipiga hatua ukasema, Bwana, nimeokoka, unayo haki.
But when you decided to say, oh Lord, I'm saved, you deserve it.
Iko kama vile mtoto anasema, mama,
When you see a child saying, Mama,
naona uko na pesa, nataka uninunulie bombo.
I know you have money. I want you to buy me candy.
Au unakuwa unaambia mama,
And tell Mom,
mimi nakosaka sana,
I do a lot of bad things.
mimi sipataki hiyo unaniambia, na mimi sisikie baraka zako, au stahili kuniuzia bombo.
I don't follow what you tell me. And I'm not getting your blessings. You don't deserve to give me candy.
Mama atakununulia?
Do you think Mama gonna buy it?
Hawezi kukununulia.
She can't buy it.
Hivyo hivyo katika maombi yako, naomba ubadilishe siku ya leo.
The same way in your prayers. Change today.
Roho wa Mungu alipenda ujue hii, ili wakati unapoomba jua kama unastahili kila kitu.
The Holy Spirit wants you to know this. When you pray, know that you deserve everything.
Ni wewe kumwambia, Baba, ninahitaji hiki kitu, nataka kutoka kwako.
For you to tell you, oh Lord, I want this. And I want it to come from you. Hallelujah.
Hauko mkosaji,
You're not a sinner.
ulimwamini Yesu Kristo.
You believe.
Ingawa unatembea katika maisha, hauko mkamilifu.
Even if you walk in this world, you not,
Kuna wakati unaendelea mbele, wakati unarudia nyuma, unasikia kucheza.
when you go back, you feel like shaking.
Maisha ya Kikristo iko step,
Christianity life is step by step.
unastahili.
You deserve it.
Ndio maana ukisoma katika kitabu ya Wakorinto 2
If you read in the book of Corinthians, 2 Corinthians
5 mstari wa 21, unasikia nasema nini?
5:21,
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Unasikia kisi kitabu natuambia, huyo mtu mwenye alikuwa haiko mwenye dhambi alimfanya kuwa mwenye dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanya nini?
here that the book is telling us, the father would not a sinner, they make him a sinner for us,
Tukue wenye haki.
so as we can be saved.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alitundikwa msalabani kwa ajili ya maisha yetu.
God went on the cross because of our sins.
Alipigwa,
They beat him.
alitoka damu, alikuwa hakosi.
The blood came out. He was not a sinner.
Lakini nini ilitokea?
But what happened to him?
Alifanyika hivyo ili sisi tupate kuwa wenye haki.
They made him like that so he can be saved.
Ndio maana kila leo ninakwambia, hapana kusema wewe haustahili.
Each day I tell you, don't say you don't deserve it.
Toka siku Yesu alikufa kwenye msalaba, alibeba vitu vyote na ukageuka kuwa na haki.
Because this guy died on the cross, he took everything, and you change to deserve it.
Ni kusema toka leo ni haki yako wewe kumwambia Mungu, nataka fanya hivi kwa ajili ya maisha yangu,
It means from today, you deserve, tell God, I want to do this for this life.
nataka fanya hivi kwa ajili ya familia yangu, nataka fanya hivi kwa ajili ya watoto wangu, nataka fanya hivi kwa ajili ya kazi yangu, nataka fanya hivi kwa ajili ya kazi yangu, nataka ufanye hivi kwa ajili ya masomo yangu.
I want to do this for my family. I want to do this for my kids. I want to do this for my work. I want you to do this for my work. I want to do this for my work.
Tamuka maneno ya ushindi, sababu Bwana alikufa msalabani akatufanya kuwa washindi.
Say something has wrong. God had died on the cross and make God conquer.
Ndio maana kila leo katika maisha yetu tutakuwa washindi tu.
Each day in our lives, we conquer everything. Amen, amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kuna neno ya tatu ninapenda nikwambia,
The second one I want to tell you,
neno ambayo wakati unaomba Mungu, hapana kusema Baba Mungu haukunisikia maombi yangu.
when you pray, don't say, God, you did not hear my prayers.
Unajua wakati unaomba, Inafika wakati unakata tamaa.
You know when you pray, Pray. Time you give up.
Wengine nakuambia tulishaomba.
And some people say, you have prayed.
Tumeomba, inaonekana Mungu asikie maombi yangu.
You have prayed means that God is not hearing my prayer.
Unafikiria kusema Mungu asikie maombi yako, lakini nakuambia hivi, Bwana anasikia maombi yako, ingawa anakaa kimya, ingawa anaona kama hayasikii, yeye ni Mungu, anajua ile iko ndani yako.
And you think God is not hearing your prayer. I'm telling you, God hear your prayer. If He's quiet, he say He's a God. He knows what's inside you.
Usitumie neno hiyo kusema hasikie maombi yako.
Don't use those words. Don't hear that He doesn't hear your prayers. Amen, amen, amen.
Wakati unaendelea kuomba maneno haya, hautafanikiwa.
When you continue asking for those prayers, you won't be blessed.
Ndio maana unajikutana wengi wanakata tamaa.
I always see a lot of people give up.
Unajikutana mimi na wewe wengine wanakata tamaa.
You know, me and you are giving up.
Nifanye nini?
What can I do?
Nilijaribu kwenda mbele lakini mimi siende.
I want to go forward. I'm going to going.
Najisikia kurudia nyuma lakini hiyo ni kokote.
I'm going back, but it's not getting.
Mungu asikie maombi yangu.
God is not hearing my prayers.
Napenda ujue siku ya leo Mungu anajua.
I want to tell you that God knows.
Anasikia maombi yako.
He's hearing your prayers.
Ni yeye ni kumpa muda tu.
Give him time.
Ndio maana unasikia ukisoma kitabu ya Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15 inasema nini?
That's why you see when you read the first 5.
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Ujasiri ni nini?
What do you mean willing?
Ujasiri ni kusema unapaswa kuwa na uhakika ya kwamba kila kitu ambacho unachokiomba Bwana atafanya nini?
You have to know that when you pray,
Atakutendea.
God will do it.
Sababu yeye ni yeye anakuwa anafanya kitu yote, na mapenzi yake itatumika kwa ajili ya maisha yako.
Because He's the one who does everything. And He will work for you.
Usifikirie wakati wewe unaomba ni kusema ndiyo muda wa Mungu.
Don't think when you pray, means it's God's time.
Mungu anafanya kitu kwa wakati wake.
God do things on His time.
Ndio maana tunakuwa tunasukuma Mungu, tunasema oh, Mungu nimeomba, nimechoka, ungefanya hivi.
That will push Him. So God, I pray. I'm tired, you not do this.
Lakini napenda nikwambie, muda wako sio muda wa Mungu.
I want to tell you, your time is not God's time.
Mungu ana muda wako.
God has His own time.
Wewe omba Mungu tu, mwambie Mungu akusaidie.
Just pray and tell God to help you.
Usifikiri akusikie, lakini anakusikia.
Don't think He's not listening to you. He's listening. Amen.
Kuna wengine wanasikia, wanasema katika maombi, kwa nini umechukua muda kunisikia?
The other people who say, why are you taking so much time to hear me?
Wengine wanafikiri kusema oh, Mungu hawasikie.
And some say God is not hearing me.
Oh Baba, nilikuomba, oh unisikie, napiga tena magoti, endelea kunisikia.
Oh Lord, I pray. Why are you not listening to me? I kneel down again. Continue hearing me.
Wakati unaendelea kutumia maneno kama haya, kwa nini umechukua muda kunisikia?
When you continue using those words, why take time to answer me?
Angalisho,
Be very careful.
siwe wewe ndio wa kupangia Mungu muda.
It's not you to plan for God.
Wakati unaomba, saa hiyo hiyo malaika mlinzi anayepigana kwa ajili ya maisha yako anakamata maombi yako, anayetafakari.
When you pray, at that time, the angels, they take your prayers and they change.
Huenda shetani anapigana, anapigana isifike, yeye anafika, anapigana, sababu ni yeye ndiye anafikisha maombi yako.
He says the evil prayer. He fights and get it. He fight and fight. But he's the one who takes your prayer to God. Amen.
Wewe na mimi ni nani wa kuambia Mungu amechukua muda?
Who are you to tell God that he's taking time?
Tutulie, tungoje muda wa Bwana.
Let's wait for God's time.
Muda wa Bwana ndio wa thamani.
God's time is very, very important.
Nimewafundisha kwa siku zimepita, ya Mungu yanakawia, lakini wakati anafungua, amefungua, na hakuna kitu ambayo kitakutikisa.
I'm telling you that God's time takes time. But when he opens, he opens. And nobody can shake it.
Ndio wanasikia kitabu ya Warumi 8:25 mpaka 28 atuambia nini? Bali tukikitarajia kitu tusichokiona, twakingojea kwa saburi. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. 27 inatuambia nini? Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Biblia inatuambia nini pale?
The Bible is telling us here,
Inatuambia Bwana anasikia, lakini kwa ajili ya kutokuomba kwetu vizuri tunajikutana mambo inakawia, lakini Roho anatusaidia kuomba, anatusaidia kufanya makuu, na yeye anatenda mema kwa ajili ya maisha yetu.
say that God is but for not praying good, we found things that take long. But the heart is helping us pray. It's helping us and He's doing great things in our lives.
Mungu ni mwema kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu.
God is wonderful in my life and your life.
Wakati unapoomba, kuwa mwangalifu kwa kuongea maneno hayo.
When you pray, be careful for those words.
Ya tano inatuambia nini?
The fifth is telling us,
Hapana kuomba unasema Baba, mbona unaniacha?
don't tell God that why you're leaving me.
Ni Yesu peke yake wakati alipokufa msalabani, wakati alijikutana amechukua dhambi, shetani akaingia, akafikia uchungu, akajisikia kama ameachwa.
It's only Jesus on the cross. When he found himself the Lord sin, devil entered and feels sad. And feel like he was abandoned.
Yeye peke yake ndiye alisema Baba, Baba, mbona umeniacha?
The only one said, Lord, Lord, why?
Lakini sababu Roho alishuka akamtia nguvu, akageuza maombi akasema, Baba, mapenzi yako yafanyike.
But because the heart was there, giving him strength. And said, Lord, let your will be done.
Ni kusema neno kama Baba umeniacha iliisha msalabani.
It means when you say, well, God, why you leave? You have done at the cross.
Unapokuona unaomba Mungu, hapana kusikia kama Mungu amekuacha, hapana kusikia kama hauko na Mungu.
When you pray, you see God. Don't feel like God has abandoned you. Don't feel like you don't have God.
Alikufa msalabani kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya maisha yangu.
He has died on the cross for your sin and for my sin.
Kitabu ya Wakorintho wa pili 5:6-7 inasema, basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Hauwezi kusema Baba, kwa nini unaniacha?
You can say, Lord, why you forgive me?
Sababu Biblia inatuambia wakati tunaishi katika dunia hii tunatembea katika mwili na hatuone, tunakaa mbali na Mungu.
But the Bible says that when we live in this world, we're walking with body and we can see. We live far from God.
Lakini wakati Roho Mtakatifu anatuunganisha na Mungu, tunafanya nini?
But when the Holy Spirit brings us to God,
Tunaona mapenzi yake.
we see His will.
Maana tunaenenda kwa imani, si kwa kuona.
We go by faith, as not seeing.
Wakati unamwomba Mungu, kuwa na imani, jua ya kwamba Mungu atafanya.
When you pray, have faith. Know that He's going to do.
Sababu vitu vyote tunaviendea haviko vya kuona kwa macho, lakini ni imani.
Everything will go. You don't see by the faith.
Na hiyo imani ambayo unaenda nayo, hiyo imani ndio itakufikisha katika ushindi uko nao.
The faith you are using, that's going to bring you for what you want. Amen.
Bwana kusaidie.
May the Lord help us.
Nilikwambia kuna watu walikufa, walikuwa wanatarajia kuona siku hiyo ambayo tunaiona,
I told you there's people out there who wanted to see this day, and they didn't see it.
lakini hawakuiona. Ndio maana Biblia inatuambia twende kwa imani.
So what the Bible is telling us, let's go by faith.
Kila kitu yote ambacho unaposimama nacho, mwambie ee Mungu, najua utafanya.
Everything you stand God with, tell, oh Lord, I know you'll do it.
Imani ambayo uko nayo ndio itakufikisha katika ushindi.
The faith that you have, I'm going to bring you there.
Imani ambayo uko nayo katika maombi yako ndio itakufanikisha katika maisha yako.
The faith that you have in your prayers, that's going to help you there.
Bwana tusaidie.
Amen.
Neno ya sita
The sixth
inasema nini?
is telling us,
Baba, usiponisaidia nitajisaidia mwenyewe.
Lord, if you don't help me, I'll help myself.
Baba, usiponisaidia nitajisaidia mwenyewe.
Lord, if you don't help me, I'll help myself.
Utaweza kujisaidia mwenyewe namna gani?
How can you help yourself?
Najua kuna wakati mmoja unaweza unakuwa ukiendea mapenzi yako,
I know this is time you follow your own will.
unatembea katika mapenzi yako, unafikia wakati haupati ambacho unapojipata, unafikiria kwamba Mungu anafanya nini, anakusahau.
You follow your own will. And you think when you don't get what you want to get, you think that God have forgiven you.
Ndio maana unasikia wengine wanakuwa wanashimama kila leo, anakuambia nyie mwende muombe, sisi tulishaomba, sisi tukachoka, acha na nyie mwende muombe.
They always say that people they stand up. They say, you go and pray. As we have prayed, we are tired. You go and pray.
Tutaangalia kisha kujisaidia.
We'll see how we can help ourselves.
Njia ziko mingi ziko ya kujisaidia.
There's so many ways to help ourselves.
Lakini napenda nikwambie wewe mtoto wa Mungu utaweza kujisaidia namna gani?
There's something I want to tell you. You are the child of God. How can you help yourself?
Wakati unaokoka unapiga hatua kwenda mbele, unaweza kusema utajisaidia namna gani?
When you're saved and you say you are moving forward, how can you say you're going to help yourself?
Sikia kitabu ya Kutoka 3:3 mstari wa 15 inasema nini? Naye akamwambia uso wake, usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Wakati unafika mwisho unajikutana unafika.
When you found yourself,
Biblia inatuambia ni kusema wewe hukuwa unatembea na Mungu.
you always saying you're not walking with God.
Uso wako uko mbali na Mungu.
You're far away from God.
Wakati uso wako uko mbele na Mungu, unafikiri Mungu atafanya na kujilia nini?
And when you're face in front of God, you think God, what is going to happen?
Wakati unajisaidia wewe mwenyewe, njia gani utaziendea?
When you help yourself, which way you take?
Ndio maana sasa nimechoka.
I always say, I'm tired.
Unarudia kufanya vile uko unafanya.
And we go back to what you were doing before.
Unarudia kufanya mapenzi ambayo yampendeze Mungu.
You do things will not please God.
Nakwambia kufa utakufa.
You'll die. Yeah.
Wakati unaendelea kufanya mapenzi ambayo yampendezi Mungu, na unasema nimechoka kuomba, na unasema nitarudia nitafanya vile, kufa utakufa.
When you continue doing things that are not pleasing God, and you say you are tired of praying, and you say, I will go back and do that, you'll die.
Unajua watu wanafikiria ukisema kufa unakufa, maana yake ni mwili inakamata inaanguka.
You think? You see people die? You think just the body.
Unaweza kuwa unatembea lakini ulikufa katika zamani.
You can be walking, but you're dead long time ago.
Katika maisha ya kiroho ulikuwa unakufa zamani.
In spiritual life, you're dead long time ago.
Sio kukufa kusema unaanguka unakufa unazikwa.
Just like go and they bury you.
Unakuwa unakufa kiroho.
You have died spiritual.
Na wakati unakufa kiroho utaliendea njia ambazo zitakubeba katika mauti.
And when you die spiritually, you will take away which is taken out to death.
Kila kitu nakuwa nakwambia tunakifanya katika roho
Each day of the take we do by spiritual,
kinakuja kinajidhihirisha kwa mwili.
it comes by body.
Sababu hiyo ndio shetani anapigana kila leo usiku na mchana.
That's what the devil used day and night.
Vita yetu si vya damu na nyama, ni vya Roho Mtakatifu, lakini vinakuja vinajidhihirisha katika mwili.
Our war is not blood of the Holy Spirit. But it comes in the body.
Ndio maana unaona pepo inakuja na kuingia wakati shetani anatuma pepo ya magonjwa, inakuja inaingia ndani mwako mara moja, unajikutana umegonjwa, unajikutana hali haiko vizuri.
When you see demons come, when spirit of sickness comes and enters inside, you find yourself getting sick. You're not good.
Usiposimama, usipoomba, usipojua kwamba hii inakuja sio mapenzi ya Mungu, lazima utabakia mtuti katika magonjwa.
You don't stand up. You don't pray. You don't take it, this is coming on will of God. You be sick.
Unasikia dada alikwambia neno gani?
So sister told us,
Alishindwa cha kuambia mchungaji, ile alikuwa mgonjwa, lakini alijua Mungu atamponya.
he didn't know what to tell why she was sick. But you know God will heal her.
Na kweli Mungu alimponya.
And God had healed her.
Leo anasimama na anamtukuza Mungu.
She's standing up and she's praising.
Vivyo hivyo peke yako, mimi na wewe, hapana sema utatembea katika njia zako.
The same way you and I, don't say I'll take my own way.
Tembea pamoja na Mungu ili mkono wa Mungu uendelee kuonekana kwa ajili ya maisha yako, ili wakati unaomba Mungu aendelee kutendea mema.
Walk with God. So his hand can keep showing on your life. So when you pray, God can help you.
Na neno ya mwisho inasema nini?
And the last one saying this.
Sijui kama unaweza maliza matatizo hii.
I don't know if you can finish all these problems.
Unajua wakati tumechoka sana,
You know when you are very tired,
wakati tulikuwa na kusema sasa hii mambo itakuwa hivi, na shetani analeta deception moja katika maisha, unafika unasema na hii ambayo mimi naifikia yako sijui ya kama Mungu anaweza kuimaliza.
and we think that this will do and devil brings you say, oh, this is like getting, I don't know if God will finish it.
Wakati unajua Mungu hawezi kumaliza kile ambayo unakifikia, unafikiria nani ataimaliza?
When you think that God cannot finish that, who do you think going to finish it?
Wakati unapoomba, wakati unaposhimama unaona hali inachanganyika, hapana kutumia maneno hiyo.
When you pray, when you stand, you see things that don't use those words.
Juu ya kwamba Mungu ni mshindi peke yake.
You have to know that God is
Ndio maana kitabu ya Yeremia 3:2 mstari 26 mpaka 27 inasema nini?
Oh, the book of Jeremiah,
Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno ngumu lolote nisiloliweza? Wakati Mungu alimfunulia Yeremia, akamwambia yeye ni nani?
when God told Jeremiah,
Yeye ndiye neno
he's the word, he's the word,
na yeye ndiye Baba,
and he's the Father,
Mungu wa wote wenye mwili.
God of all, God All of our bodies.
Mungu alituumba kwa mfano wake, akafanya mwili wetu.
God made us for his example. He made our bodies.
Na tazama, ni mimi ndiye Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
I'm the Lord of the people of body.
Je, kuna neno ngumu lolote lisiloliweza?
There's something that I cannot handle. Amen.
Hakuna neno ambayo asiloliweza Bwana.
There's nothing that God cannot handle.
Maneno haya tunayatumia kila wakati, wakati tunafika, wakati tunasikia tumechoka,
Thing that we use when we are tired,
wakati tunasikia tunafika kukata tamaa,
when you start giving up,
wakati tulitaka turuke mara moja tufikie kwenye tuko nayo ndoto zetu, lakini unajikutana kulikuwa unafikiria ndoto kwenye nafikia, unajikutana kama inakuwa inafunga.
when you went there to jump and reach our dreams, I will think that your limits.
Kuna wakati Mungu ameifunga ili akutayarishe mzuri juu utoke nafasi pale kwenye huku uvuke uende salama.
Sometimes God closes. He can prepare you so you can move where you are.
Wewe haujui, unafikiria kusema ameshindwa, haujui kama Mungu anaweza maliza.
You don't know. You think you cannot do it. You don't know that God can finish.
Unaanza tafuta njia zingine.
Stop looking at those other ways.
Nataka wandugu nikuwe hivi, nataka business yangu ikuwe hivi, nataka nikuwe kwa shule hivi, nataka maisha yangu ikuwe hivi.
I want to do this. I want my business to do this. I want to go to school like this. I want my life to be like this.
Unaingia katika njia isiyompendeza Mungu.
And take ways that are not pleasing Him.
Lakini kitabu ya Yeremia inatuambia
But the book of Jeremiah is telling us,
yeye ni Mungu wa wote wenye mwili,
He is a God of people who have bodies.
hakuna kitu inayomshinda.
There's nothing He cannot do.
Napenda maneno haya wakati unapoomba Mungu, huwa najaribu kuitia pembeni
I want this word when you pray, remove it
ili Mungu akutendee mema.
so God can help you.
Jaribu utaona, nakwambia.
Try and see.
Sababu na sisi tulikuwa hatuijui, lakini wakati tulienda tunafunuliwa na Roho na tunaenda tunaona maneno kama haya, leo Mungu anatusaidia, tunaendelea vizuri.
As we didn't know it too, but when the Holy Spirit was there, we see this on God is helping us, we're going forward.
Ndio maana unaona Mungu anaendelea kufanya kazi yake.
I will see God continue doing His work.
Muda wa Bwana ndio huu tuko ndani.
It's God time here.
Simama katika maombi ndugu yangu.
Stand up in prayer.
Tunabakia na hii miezi mbili tumalize mwaka.
We have 2 months before finish the year.
Kuna vitu vingi ambavyo vitapitikana.
There's a lot of things that are going to happen.
Kuna vitu mingi shetani anatafuta kwa ajili ya maisha yetu.
There's a lot of things that they want for our lives, in our families,
Anatafuta kwa ajili ya familia yako. Anatafuta katika kazi zote.
in our work.
Ni muda wetu wa kuomba.
Time to pray.
Tujipatie muda wa kusimama mbele ya Mungu.
And give ourselves to have time.
Ambia Mungu akupatie muda na wakati ambayo inaweza kukusaidia.
Let God give time so He can help you.
Sikia hata neno lake hata saa 2.
Hear His word even for 2 minutes.
Sababu ile ambayo unayoifanya Mungu asipopenda uifanye, hautaifanya.
When you what you're doing, God don't do it, you won't do it.
Na hiyo ambayo unapiga hatua, sikia neno la Mungu, Mungu atakusaidia.
And that was taking forth. Hear His word, and He will help you.
Na ile ambayo kunaifikia, utaenda kuifikia.
And what you're thinking, you think you get it.
Naomba Mungu atusaidie.
I pray God help us.
Naomba Mungu akutendee.
I pray to God to help you.
Naomba Mungu atuonekanie katika maisha yetu yote, na tukue washindi.
I pray God to show Himself in all our lives.
Mwaka huu uwe mwaka wa ushindi.
And we can be conquered for the whole year.
Tunaomba na kushukuru katika uwezo wa jina la Yesu. Acha tuseme amen.
Amen.